Mungu wa Israeli we. Ah, ah. Tulitoa masinia asubuhi, maana tulikuta wamemwaga sana chini, tukawaacha waokote kwanza cha chini. Sasa wameokota cha chini, kile kimeisha na waoni mabeseni, basi saizi shughuli yake ndo imeanza. Unasikia hiyo kelele? Huwezi kuona wamelala, wote wameinuka, wanasikilizia msosi, njaa inawauma. Basi basi, kwa hiyo it's time for food. Tumewachelewesha kweli leo saa 6 ndo tunawapa session ya kwanza, wapate kwanza na muda wa kucheza kidogo. Weka vizuri. You see? Ona mtanange, weka kule chafu. Weka vizuri, sogeza huku kwangu kidogo. Ehe. Hiyo ndio vita. Kila mtu atakula atakazana ili yale wajue hamna cha kuchezea. Sasa hapa atakazana wale kila mtu anakimbilia. Hiyo ndio vita hiyo. Kuna mtu aliniuliza kwamba hiyo pumba ukishaitandika, hiyo majani ya mpunga, mapepe ya mpunga ukishatandika unayatoa kwa muda gani, baada ya muda gani? Sisi tuliweka jana, hayana muda maalum, ila wewe Gladys, njoo uoshe vitako vya maji. Chukua lile pale, nenda kaoshe kitako cha maji, rudisha maji hapa. Haya maji unaona yamechafuka hivi jamani. Yakishachafuka hivi unachukua hiki, unakichukua alafu unaenda unakipindua. Ngoja nitakuonyesha akija huyu. Unakipindua. Ukishakipindua unasafisha kile kitako alafu unakifunika. Unaona huyu ameenda amekipindua. Ukishakipindua maji ya kwenye kitako yanakuwa yanasafishika. Yanakuwa yanamwagika. Akishamwagika unaosha hicho kitako vizuri, unayarudisha tena maji yanakuwa masafi. Tunasafisha, hauendi kumwaga maji yote. Unasafisha tu kile kitako ili upate maji safi. Unaweza kuyaona haya. Unaona haya maji yanapumba pumba nini, sometimes na vinyesi. Kwa hiyo unakiosha kitako hivi, unaona anavyofanya eh? Unakiosha kitako hivi vizuri, unaenda unamwaga, unatia maji, unaacha maji mengine yanashuka, unasuuza, eh? Unaacha mengine yanashuka tayari. Unarudisha haya maji ili kwamba maji yasiwe machafu. Kachukue na kile pale. Kwa wakati mwingine unakuta wananyea hivi vidude maji hayo wananyea. Kwa hiyo unaona anachofanya, anakisugua hicho, alafu anamwaga maji hayo kwenye ndoo. Wewe ni kumwaga maji chupa nzima, unaacha yashuke tena hapo, haya unakisuuza tena na kidole na kidole, unakisuuza tena vizuri, alafu unamwaga then unaacha yashuke, unayapeleka. Unapokuja kufanya hii kazi, unahakikisha mikono yako hiyo umekuja nayo ni misafi. Kwa hiyo maji yanakuwa tu safi. Si unaona maji haya safi sasa hivi hayana uchafu. Kwa hiyo mpaka wamalize. Kuna mtu ameniuliza kwamba haya maranda ukishawatandikia unayatoa baada ya muda gani? Jamani, vitu vingine wewe mwenyewe tu unajiongeza. Ukiweka haya maranda kukiwa safi, utaona wao vifaranga kwanza wanafurahi, wanacheza, wanaruka huku na huku, wanaenjoy mazingira masafi. Lakini ukiendelea kuangalia haya maranda ni ya njano, lakini baadaye unayakuta yamebadilika rangi, yamekuwa meusi. Wewe unaona haya jana ndo tuliyaweka, yalikuwa ya njano sana. Hawa wanakula, wanakuwa. Kwa hiyo sasa unaona yameshaanza kubadilika. Yakishabadilika hivi, hata akiruka hivi hayaruki yenyewe kwa sababu yameanza kugandiana chini na mikojo na vinyesi. Kwa hiyo yakisha kuwa meusi kabisa, unajua hii ni mbolea, kumeganda kabisa huku chini kunakuwa na unyevu. Na huyu broiler hatakiwi kukaa kwenye unyevu. Unajua tumboni kwake hapa panakuwa hapana manyoya kabisa. Kwa hiyo akikaa kwenye unyevu atapata nini? Atapata pneumonia. Kwa hiyo lazima utatoa hiyo mbolea. Kwa hiyo haina siku maalum kwamba lini utoe, lini usitoe. Hapana, haina siku maalum. Wewe unaangalia tu mwenyewe situation inavyoenda, unaangalia tu mwenyewe wamefikia wapi, kumechafuka, kunavumilika, hakuvumiliki. Yaani usikae na pumba hiyo ndani na kuku mpaka chumba kizima kitoe harufu. Mimi hapa kwangu naweza hata nikakaa hapa nikala chakula changu. Hapana harufu kabisa, yani hapana harufu kabisa.
Na mtu huku nje akifika hawezi kujua kama humu ndani kuna vifaranga unless mimi mwenyewe nimwambie aisee, nina vifaranga humu ndani. Unaelewa bwana? Kwa hiyo haya maranda ni ya njano. Yakishabadilika kabisa yote yamekuwa meusi na yameanza kuganda chini. Hata akikimbia mapumba yaruki. Manake tayari hapo ni pabichi. Manake hiyo mbolea imeshashika kila kitu. Ni ya kutoa na kuweka nyingine. Kwa hiyo ndivyo tunafanya. Hakuna hata formula. Unaona haya majamaa yanavyokula, ona yalivyolala. Yako busy hapa kula chakula. Unaona? Yako busy kula chakula. Unaona vyombo vya maji havina sana kuku. Vyombo vya maji havina kuku. Kuku wote wapo kwenye chakula. Sasa unaona yule amekula kashiba kaenda kulala kule, anapumulia mashine. Kwa hiyo wakishakula kula ndio utaona sasa wanakuja kwenye maji. Sasa hivi tumewekea hivi chakula, haya maji hayafiki saa 12 jioni, yatakuwa yameisha. Tutajaza mengine. Leo tumewapa maji plain kwa sababu vitamini imeisha mpaka jioni, lakini na kesho tena tutawapa plain kwa sababu kesho kutwa wanatakiwa wapate chanjo ya gumboro. Kwa hiyo hivyo tu. Kwa hiyo kutandika maranda bwana, inategemeana na wewe, inategemeana na wewe mwenyewe, ratiba yako, jinsi unavyoyaona. Yaani ni mazingira, ukiyaona yako vibaya unatoa, ukiona mazingira ni mazuri wewe mwenyewe ukiingia huko utasikia kuridhika au kutokuridhika. Na saizi hatuwawekei tena mkaa kwa sababu kwanza mchana kunakuwa na joto, jua linakuwa kali, lakini hata jioni pia kunakuwa kuna joto, hatuwawekei tena mkaa. Sasa hivi unaona Jumamosi wanafunga wiki 2. Kwa hiyo tumewawekea mkaa kama wiki moja, na imekuwa wiki moja kwa sababu ya mvua, mvua zinakuja na baridi. Ndio tukawa tumewawekea mkaa wiki moja. Lakini siku nyingine zile za kiangazi kabisa ile inaweka siku 2, siku 3 basi. Hali inabadilika kabisa na wenyewe wanakuwa wanaenjoy maisha kwa sababu kunakuwa hakuna hali ya baridi. Tunaenda mwezi wa 6 sasa hizi ni msimu wa baridi. Unaweza ukakaa na moto kwa kuku hata wiki nzima. Yeah. Na unyevu unyevu wa mvua au pia unabadilisha mazingira. Kwa hiyo utaangalia pumba yako unapoianika, unapoweka humu ndani inakuwa ya njano kama hivi, bado njano njano unaonekana, lakini imeanza kuchafuka. Ukishaona imekuwa nyeusi kabisa kama ile niliyoonyesha jana, basi wewe unabadilisha. Kuna mtu mwingine hapa YouTuber mwenzangu ameniuliza kwamba unawekaje picha ambayo haihusiani na ile video ambayo umeishuti. Picha unaweka ile inaitwa thumbnail, unaichagua video yako, ukisha iupload tayari imeshaingia kwenye mfumo wako wa YouTube. Unaisubiri ikishasema ready to watch, unajaribu kuifungua kuiangalia mwenyewe. Unarudi kwenye menu kuu ya kawaida, unarudi pale kwenye icons pale, alafu unagonga tena YouTube icon, unaingia kule, unapiga mpaka unafika mpaka kwenye manager. Manager anayeweza kufika ni wewe mwenyewe. Kuna maandishi pale juu ya blue yanajiandika manager unapoingia kwenye channel yako. Una click ile manager. Ukiklik ile manager inakupa video zako zote mwanzo mpaka mwisho. Sasa ile video ambayo iko juu kabisa ndio umeiupload. Ukiangalia mbele yake baada ya yale maandishi kuna vidoti vitatu pale. Una click vile vidoti vitatu. Ukisha click vile vidoti vitatu itakupeleka, itakupa option pale chini. Kuna maandishi mengi lakini kuna kitu kinaitwa edit. Wewe utaklik ile edit, itakupeleka kwenye hiyo picha. Ndani ya ile picha utaona kuna kisanduku fulani pale juu upande wa kushoto. Utakigonga kile kisanduku. Ukishakigonga kile kisanduku, hapa chini itakupa picha tatu na kivuli kimoja cheusi. Ukigonga kile kivuli cheusi, maana yake unaenda kwenye faili zima la picha, ukachague kule. Lakini ukiona zile picha tatu pale kwenye kile kivuli cheusi na zile nyingine tatu zina muonekano mzuri, basi unagonga moja. Ukigonga tu moja inaenda hapo kwenye picha yako hapo juu. Kwa kufanya hivyo, ikishaenda hapo kwenye picha yako juu, maandishi yaliyopo upande wa kulia yataandika done ya blue. Ile done ile unagusa. Ukigusa itabadilika, itakuja neno save. Unagusa tena ile save. Ukigusa ile save, tayari picha yako imeshaenda kwenye video yako. Ndivyo tunavyofanya. Tuna thumbnail, na YouTube wanasisitiza sana kuweka thumbnail kwenye video zetu. Tusiposti tu na tukaziacha zinaelea, zinaning'inia. Wakati mwingine unaposti inaangukia kwenye picha mbaya, haionekani vizuri, haina mvuto mzuri. Kwa hiyo lazima uende kwenye picha zako, kwenye faili lako, ili uweze kuchagua na uweke thumbnail kwenye video yako. Ni hivyo tu. Nawapenda sana, asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni kwa kuview video zangu.
Na muendelee kuview, tuendelee kuikuza chaneli yetu. Kama hivyo wameanza kupungua sasa. Wamekula, wamekunywa maji, wameshiba. Sasa wameenda zao kupumzika. Na unaona mabeseni haya yamebaki tu, na wale ambao walikuwa hawawezi kugombania wale ndio wanarudi kula sasa. Lakini mabingwa wale wote wameenda kukaa kule, unaona wanajipanga kule kulala sasa. Ya, ndio hivyo tu. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hii hapa sasa sisi hii mbolea hatutaitoa mpaka ikichafuka kabisa, tutawahamisha, tutawapeleka kwenye room kubwa kule. Kwa hiyo tutakapohamisha kuwapeleka kule ndio tutatoa hii mbolea yetu, tutaenda kuweka juu ya matuta yale ya viazi vitamu. Kusudi mvua ikija inafyonza mchuzi unaingia ardhini, tayari ni mbolea kwa viazi vyetu. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mbolea tukitandua hapa sisi tunaweka shambani, tunaweka bustanini. Ukitoa tu hili jamvi unaweka bustanini, iwe ya magazeti iwe ya pumba, unaweka bustanini. Mvua ikija ule mchuzi wote wa mbolea unaingia ardhini. Kwa hiyo utapanda chochote, utapata mazao bila wasiwasi yoyote. Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kadala TV, Madam Rose hapa. Ciao.